Iyo, karibu sana mtazamaji wa Elly Media, hapa ni Elly Media, si kazi yetu waga ni kwa local information zote kala ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa kama ni mgeni, bonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini, tukiwa tunacheka kazi kali kama hizi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzinyaka. Ya bana, ukiambiwa 2019 umekuwa ni mwaka ambao una vitu vingi, yani most especially mastaa wameweza ku fall in love, afu wameweza ku break up, yani watu tofauti tofauti. Tumeona Mose Iyobo na mwenzake waki break up alafu baadaye wakaweza ku join up, yani kuna vitu vingi ambavyo vimeweza ku happen, lakini this time around tunaongelea mahusiano ya Rayvanny. Rayvanny alionekana kabisa kwamba ameachana na ambaye alikuwa ni mke wake anafahamika kama Fahyvanny, ambaye tayari washabahatika kupata mtoto mmoja ambaye anafahamika kama Jaydan. Sasa kwa mwaka jana, mwaka ambao umepita huu 2019 ndo naongelea. Kumbuka sasa hivi tuko 2020, ndo Rayvanny alikuwa ameachana kabisa na huyu ambaye anafahamika kama Fahyvanny, japo watu wengi waliweza kwenda mbali na kusema kwamba anatafuta kike ndio that, kwa sababu ilikuwa sio mara yao ya kwanza Rayvanny pamoja na Fahyvanny kutuambia katika mitandao ya kijamii kwamba wameachana, lakini this time around watu wameweza kuprove kwamba kuna kitu ambacho ni reality kati ya kuachana kwa Rayvanny pamoja na Fahyvanny, kutokana kwamba Fahyvanny this time around hii tarehe 27 Rayvanny alianza safari kutoka Dar es Salaam kuelekea Kigoma, lakini vile vile Fahyvanny aliona sio kesi, akatoka Dar es Salaam akaenda Zanzibar kula bata pamoja na familia yake. Kwa hiyo watu ndo wakaweza kupigia mstari wakasema kwamba there is no any more relationship between Rayvanny na ambaye alikuwa ni mke wake au mama mtoto wake ambaye anafahamika kama Fahyvanny. Sasa watu wakawa wanadakua, wanajiuliza mpenzi wake Rayvanny ni yupi, mpenzi wake Rayvanny ni yupi? Tetesi za kwanza zikaja, kwanza maswali yanajiuliza. Kuna mtoto ambaye ni mtoto wa captain au tunamfahamu kama mtoto wa rais wa vipindi vya mchana vya redio pale Clouds. Ukimwongelea rais wa vipindi vya mchana vya redio pale Clouds, huwezi ukaacha kumtaja Gardner Abashi, ndo anafahamika kama rais au unaweza kumuita nahodha au captain. Kwa hiyo ana cheo kikubwa kabisa kwa uendeshaji wa vipindi vya mchana pale Clouds. Sasa ifahamike kabisa kwamba Gardner Abashi ana mtoto mkubwa ambaye tayari ni mtu ambaye anajielewa na yuko tayari kujitegemea kutokana kwamba anafanya shughuli zake za kimuziki na ni mtoto wa rais wa vipindi vya mchana pale Clouds ambaye anafahamika kama Gardner Abashi. Sasa this time around tumeweza kuona Rayvanny pamoja na mtoto wa rais wa vipindi hivyo ambaye anafahamika kama Captain Gardner Abashi, mtoto wake sasa ambaye anafahamika kama Malkia Karen, wameweza ku break the internet pale ambapo wamepost video fulani ambayo inawaonesha wakiwa katika hali fulani hivi, yani ni video fulani ambayo inaonyesha wakiwa katika maaba fulani. Sasa mimi sitaki niwe mchoyo wa fadhila, nataka nikukimbize moja kwa moja hadi kwenye comment section ambapo watu waliweza kucomment pale ambapo Malkia Karen aliweza kupost hiyo video ambayo inamuonesha akijiita kwamba ni Karen Van, yani kwamba tayari ndo karithi ile nafasi ya Fahyvanny, na watu waliweza kupigia mstari wakasema huenda ni couple mpya kati ya Karen pamoja na Rayvanny, kutokana kwamba sasa hivi Rayvanny alikuwa hajamtaja mtu ambaye anatoka naye kimapenzi. Vile vile watu hawakujua kwa uharaka ni sababu gani imempeleka Karen Kigoma, lakini this time around taarifa nzima tunayo kwamba Rayvanny tayari yuko katika penzi zito na mtoto wa rais wa vipindi vya mchana pale Clouds ambaye anafahamika kama Gardner Abashi. Sasa nakuletea zile comment section ambazo watu waliweza kuzicomment katika ukurasa wa Karen baada ya kupost picha akiwa na Rayvanny ambayo inawaonyesha wako katika hali fulani hivi, yani kwa mtu ambaye ni mtu anaelewa haraka ataweza kuelewa kwamba ni kitu gani kilikuwa kikiendelea kati ya Rayvanny pamoja na Malkia Karen au mtoto wa Gardner Abashi. Sasa baadhi ya comment nataka nikusogezea hapa kwa mtu ambaye anafahamika kama Chemical TZ kasema, "Poti naomba usizidishe juisi ya miwa." Alafu akamtag Malkia Karen na Malkia Karen akaja akaweka emoji za kucheka akamtag Chemical TZ. Rayvanny akaweka emoji za fire. Mtu ambaye anafahamika kama Jkano Forili kasema, "Da, yani mnaendana kinoma." Mtu ambaye anafahamika kama Asanomali Pagali kasema, "Mwenye ambiwi ona." Mtu mwingine ambaye anafahamika kama Mariamu wa Kais kasema, "Beauty with brain." Mtu ambaye anafahamika kama Mamti biashara zake kasema, "Dini inaruhusu, unakwama wapi Rayvanny?" Mtu ambaye anafahamika kama Samila Sami kasema, "Karen Vani." Mtu ambaye anafahamika kama Aji Kikunio kasema, ila hapa ni tangazo sitaweza kulisoma hewani. Kuna baadhi ya comment lazima niziruke kutokana kwamba comment hazijali maadili ya Kitanzania na sisi tumekuwa ni watu ambao tunajali maadili ya Watanzania. Mtu ambaye anafahamika kama Neiposh kasema, Unaendana naye, mchukue umpe matunzo. Na mtu ambaye anafahamika kama Goodluck Tem kasema oya, njoo muone ex huku nyumba inabomolewa. Mtu ambaye anafahamika kama Official R tukasema nakubali mwaya. Hii comment inayofuata siwezi kuisoma kutokana kwamba ina baadhi ya lugha ambazo hazitakiwi katika jamii. Kwa hiyo ukicomment comment ambayo haitakiwi katika jamii, kuruka kwake hewani inakuwa ni ngumu. Mtu ambaye anafahamika kama Maziku kasema, Maziku Sharua akasema Captain J Abashi na mtoto wake hawana team. Kwa hiyo this time around sasa ndio watu ambao wamechafua internet. Let us wait and see tuone ni kitu gani kitaweza kuendelea kati ya Rayvanny pamoja na Malkia Karen. As we all know kwamba tayari Rayvanny kashaachana na yule ambaye alikuwa ni mtu wake, sasa hivi Rayvanny ni single boy. Let us wait and see tuone ni kitu gani kitaweza ku happen. Mimi nategemea utaweza kuniwekea maoni yako katika comment section. Boom shakala.